Karibu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye chaneli yetu. Ni chaneli mpya kabisa ambayo inaonyesha mambo ya teknolojia na mambo ya mitishamba, vitu vyote kwa ujumla, michezo tunashiriki kama kawaida, habari mbalimbali na taarifa nyeti kabisa. Nikukaribishe kwenye chaneli hii, please uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Na mimi ninaitwa Arnold Juma, karibu sana, twende pamoja. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Karibu na mada yetu inasema kwamba ni jinsi gani unaweza ukapunguza storage kwenye simu yako bila kufuta kitu chochote. Jitahidi sana twende pamoja katika video hii kwa sababu ni somo zuri kwa watu ambao wanakuwa na changamoto ya jinsi ya kupunguza storage kwenye simu zao. Kuta simu inajaa, anaamua kufuta picha zake na vitu vyake vya msingi. Twende pamoja, subscribe, karibu sana. Unachopaswa kufanya, kitu cha kwanza ni kwenda kwenye setting. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu sana. Nenda kwenye setting ya simu yako, scroll kabisa chini, tafuta sehemu ilipoandikwa application. Kwenye simu za kawaida kama za Tecno inakuwa imeandikwa app manager au app management. Lakini hapa inakuwa imeandikwa application. Hii sehemu hii ni sehemu ya muhimu sana na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaipata hii app application, app management. Kwa hiyo utabonyeza hiyo sehemu kama hivyo. Ukifika hapa sasa, hapa inakuletea application zote za kwenye simu yako kama unavyoona. Application zinakuwa nyingi sana, lakini wewe moja kwa moja unaanza application moja moja, kwa sababu storage ya kwenye simu, storage kubwa huwa inachukuliwa na application. Ndio storage kubwa ambayo huwa inakwenda sana kwenye application. Kwa hiyo wewe cheza na hii application, anza na hii application kwanza. Njia ya pili nitakuonesha. Kwa mfano hapa kuna, kwa mfano hii application ni labda mimi ninayo ya CCM app, nimeigusa hiyo hapo. Unaona mpaka sasa hivi CCM app ina storage ya 75, unaona, lakini imeshakula data hii, sehemu ya data hii imeshakula data MB 4, unaona. Nimerudi nyuma kidogo hapo kwenye CCM, unabonyeza hapo application, unaenda kwenye storage ya application hii hapa naibonyeza. Mfano CCM app imeshakula data MB 4.89, unaona ina cache tatu, jumla imeshakula kwa mfano hapa kama jumla imeshakula MB 8, unaona. Kwa hiyo hizi tunaweza tukazipunguza zote bila kufuta application wala kufuta kitu chochote. Sasa hivi mpaka hivi kwenye storage yetu tumeshapunguza MB 8. Nenda kwenye application nyingine ufanye hivyo hivyo. Unaona, mimi hapa narudi nyuma na kwenda kwenye application nyingine. Kwa mfano application zipo nyingi, unaona kuna files, kuna Galaxy sijui nini nini, kuna gallery, kuna Gmail, unaona. Kwa mfano hapa niende labda kwenye application gani, labda kuna application ya message hapo, kuna application ya messages. Kwa mfano niende kwenye application ya messages hapo, unaona storage yake inasoma storage MB 13, ina data MB 7, cache hizo unaweza ukazikiria zote hizo, unaona hivyo, hizo zinapungua, soma 00 hapo zimeshapungua. Hapo tushapunguza MB karibia 20. Na kwenda kwenye application nyingine. Kwa mfano hii hapa MyUC channel, unaona? Kwa mfano hii MyUC channel, unaona?
Data hiyo storage, unaona ina storage ya 87, data hiyo cache 30, unaona una clear cache, una clear data, hizo zote tumepunguza. Fanya hivyo, nenda kwenye application nyingine, fanya hivyo hivyo kwenye application zote ambazo unazo kwenye simu yako kupitia setting. Unaona itasaidia sana. You see channel hii hapa, storage yake ni 45, data imeshakula 8, cache 7. Unapunguza hizo MB, una clear data na clear na cache pote, unaenda hivyo hivyo. Fanya hivyo kwenye application zote, usi uninstall application sababu utahitaji, kama inatumika itahitajika uidownload tena. Unafanya hivyo kwenye application zote. Hii ndiyo njia ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaitumia mpenzi mtazamaji kuweza ku clear, kupunguza storage kwenye simu yako. Lakini kuna njia ya pili. Hii ni njia ya kwanza ambayo ni ya kwanza kabisa ambayo inakuwa na storage nyingi sana. Ya pili, tunarudi nyuma sasa. Njia ya pili ni njia ya kutumia simu kama kawaida. Njia ya kuangalia kwenye storage. Kwa hiyo utakachofanya hapa, unakwenda kwenye file manager. Hii hapa, my files. Wengine inakuwa imeandikwa kwenye Tecno, inakuwa imeandikwa file manager. Nadhani inaonekana. Kwa hiyo unaenda kwenye hiyo file manager au my files. Hapa humu ndipo kunakuwa na image na video na vitu vingine vyote, kama ambavyo watu wengi huwa wanaenda humu wanaanza kufuta video zao. Lakini wewe usifute video yoyote. Hapa kuna kitu huwa kinaitwa recycle bin. Hichi hapa. Humu hili eneo mara nyingi ukiwa unafuta vitu vyako vyote vinakuwa vinakuja kwenye hili eneo hili. Vitu vyote vinakuwa vinakuja kwenye hili eneo hili la recycle bin. Kwa hiyo wewe utakachofanya hapa, unakwenda kwenye recycle bin. Kwa mfano mimi sijafuta kitu chochote, ndio maana wananiambia no folders. Lakini ukiwa umefuta kitu chochote kile kinakuja hapa kwenye recycle bin. Unachokuwa unapaswa kufanya ni kuempty hii recycle bin. Uwe unafuta hivi vitu vinavyokuwa viko maeneo haya vyote, vifute, usiwe unaviacha, kwa sababu unapoviacha bado vinaendelea kuonekana kwamba viko kwenye simu. Hiyo ndio njia ya pili. Lakini njia ya tatu, hapa hapa kwenye file manager, nenda kwenye eneo linaloandikwa internal storage hapa. Sawa sawa, njoo hapa kwenye internal storage, fungua internal storage hii, tunaenda kuifungua. Utakapoifungua kuna sehemu pameandikwa Android. Kila sehemu lazima pawe pameandikwa hivyo. Kila simu, iwe ni Samsung, iwe ni iOS zote, Android zote, lazima pawe pameandikwa Android. Hii eneo ndio unapaswa kufungua hilo faili la Android. Kwa tunakwenda kulifungua sasa. Utakapofungua hapa kuna data, kuna media, kuna obi, kuna nini. Wewe unapokwenda kufungua ni kwenye media hapa. Fungua media hiyo. Hakikisha unafungua media. Sawa? Kwenye media ukifungua utakutana na vitu mbalimbali. Kuna mafaili ya WhatsApp. Kwa mfano mimi na WhatsApp mbili kwenye simu yangu, nina WhatsApp ya kawaida na nina WhatsApp business hii hapa. Hii hapa. Hapa kuna gallery na nini, lakini wewe moja kwa moja uende kwenye anza na WhatsApp. Wengi kama wanakuwa na faili moja kwenye simu, WhatsApp moja, utafungua WhatsApp hii. So sawa, hii WhatsApp utaifungua, itakuleta hapo, utafungua WhatsApp. Humu utakutana na vitu mbalimbali.
Kwenye WhatsApp huu. Kuna shared, kuna stack, sticker thumbs, kuna thumbs, kuna trash, kuna backups. Hivi vitu vyote unapaswa kuvifuta mpaka uache kitu kimeandikwa media. Hichi usikifute hiki. Kwa hiyo copy, tiki hivi vitu vyote. Naenda taratibu ili nisije nikakupoteza. Vyote hivyo. Ukiangalia hapa kwenye details hapa, kwenye more hapa details, unaona moja, can you imagine? Moja point 1.01 GB imo kwenye simu yangu na haina kazi yoyote. Yaani imeshakula simu yangu na haina kazi yoyote. 1.10 GB. Mpenzi mtazamaji, hii ni storage. Sasa hapa mimi huwa na clear. Je, wewe ambaye hujawahi kufanya hivi muda mrefu, sasa hivi ni GB ngapi ambazo zimeshakwenda na zimo kwenye simu yako bila matumizi yoyote? 1.01 GB zote hizi zimeshakwenda, zimo kwenye simu na hazina kazi yoyote. Kwa hiyo hivi vitu unapaswa kuvifuta. Move to recycle bin, baadaye nitakuonyesha kule uende uempty recycle bin. Inafuta, iko inafuta, inavifuta vyote tayari. Sasa ingia kwenye media, na penyewe kuna vitu vingi sana viko humu kwenye WhatsApp, kwenye media humu ambavyo vimo, kwa mfano voice notes ambazo zinakuwa zinatuma kwenye magrupu yako ya WhatsApp, zote zitiki. Kuna stickers, kuna WhatsApp sticker packs, unaona kuna vitu vingi, kuna links mbalimbali ambazo huwa unabonyeza, zote huwa zinajisave. Status ambazo unakuwa una view, kuna sijui UDPT, Wamo, sijui Wallpaper, WhatsApp animated gifts, unaona WhatsApp backup, sijui sticker. Hizi document usizifute kwa sababu unaweza ukawa umetumiwa cheti kawa kiko humo. Hivyo vitu na vyenyewe unapaswa uvifute nilivyotiki. Links, status, hiyo Wamo nini, hivi vitu vyote hivi tukivicheki hapa kwenye detail vina MB ngapi, mpenzi mtazamaji? Can you imagine 127 MB zote hizi MB 127 zote hizi zote tunazifuta. Tunazifuta hivyo, unaona. Kwa hiyo hii ndio njia ya tatu ya kuweza kupunguza storage kwenye simu. Lakini kwa mfano document na nini usifute. Kama una WhatsApp mbili kama mimi, unarudi nyuma hapa, niko narudi nyuma, njoo mpaka hapa walipokuandikia com WhatsApp na com WhatsApp AGB, na penyewe unafanya hivyo hivyo, unafuta shared, stack, thumb za kawaida, backup nini, mpaka unabakiza neno media tu. Tukiangalia detail zake hapa 294 MB nyingine, na zenyewe tunazipunguza hivyo, unaona, na zenyewe tunazipunguza. Ukija kwenye media kwa ndani pia links futa, status futa, UD nini wamo futa, wallpaper futa, WhatsApp sijui ni nini ni futa, hizo futa, WhatsApp business audio usizifute, unaweza ukawa umetumiwa kitu, document usizifute, premium media futa, sijui reply attachment futa, sticker futa, sticker futa, voice note zote futa. Unaona, ukiangalia details hapa itakuwa ni almost, unaona 91.48 GB. Futa hizo zote, vyote futa hivyo, unaona. Kwa hiyo hapa sasa hivi simu yetu angalau inakuwa ina mwanga kidogo, imepunguza. Yaani hapa tumeshapunguza karibia GB 2 zote. Hizi mtazamaji, hii ni njia mpya kabisa na njia nzuri ya kuweza kukusaidia wewe Uweze kupunguza storage kwenye simu yako bila ya kwenda sehemu yoyote ile kwenda kuanza kufuta sijui vitu gani gani, unaona? Ni moja kwa moja unafika unapunguza storage kwenye simu yako bila kufuta picha yoyote. Hatujafuta picha kama mlivyoangalia wala kitu chochote kile. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe.